Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ama baada kumhimidi Allahu jalla jalalu, sala na amani ziende kwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihati minan nisa'i birrijal walmutashabbihati minar rijal bin nisa'i. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas anasema, hakika mtume wetu rehma na amani zimfikie amemlaani yule ambaye ni mwanaume anajifananisha na mwanamke na yule ambaye ni mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume. Ndugu zangu katika imani, hali hii imezidi kuenea katika sehemu nyingi. Unakuta mwanaume anafanya mambo ya kike, yani anajifananisha na tabia za kike, mavazi na jumla tabia nyingi, na hata mwanamke anajifananisha na mwanaume. Basi hao wote mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewalaani, na tabia imeenea kubwa, tabia ya ushoga. Na sisi kama Waislamu tunapingana vikali vikali sana na tabia hii, na inatumika nguvu kubwa kabisa kutangaza jambo hili chafu, ikiwemo kutumia saimbo ya rainbow, yani kutumia ule upinde wa mvua kutangaza jambo kama hili. Sisi kama Waislamu tunapingana vikali vikali sana na tabia hii chafu, na ambaye anafanya tabia kama hizi basi atambue ya kuwa mtume wetu amemlaani. Na ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemlaani, basi atambue ya kuwa hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani. Ukiangalia hata kaumu zilizopita nyuma, kaumu ya Nabiullahi Lut iliangamizwa kwa sababu ya vitendo vichafu kama hivi. Basi sisi kama Waislamu tunapingana vikali. Mimi nakemea jambo hili, na wewe ndugu yangu katika imani yapasa kukemea jambo kama hili. Namwomba yeye Allahu jalla jalalu atuepushe na vitendo vya kijahilia ili tupate kufaulu katika rehema zake, na atujalie tuwe ni wenye kumcha yeye na kumwogopa yeye peke yake. Naam, kutoka hapa mkoani Tanga, wilayani Korogwe, faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.